Asante sana rais wetu mpendwa na naibu wako, viongozi wa makanisa wale wako hapa, bishops, reverends na pastors, viongozi, wajumbe, maseneta wenzangu na wananchi wa Meru. Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono juu tuone kama mko na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza kabisa, unajua wakati nimeitwa naibu spika, wananchi wanashindwa kweli, kumbe Mungu ni Mungu, si ni kweli? Mungu ni nani? Sasa aka Kathuri kamoja mnajua kama shinani, ati sasa rais amesema awe naibu spika wa Senate. Si munaona kweli Mungu ni Mungu? Kwa hivyo kwanza kabisa ni kushukuru wewe rais na naibu wako sababu ya kuona ninatosha ndio niongoze bunge letu la Senate kama naibu spika. Kwangu mimi mwenyewe, familia yangu na watu wote wa Meru tunakushukuru sana sana sana. Na wewe tumeona kumbe wewe mahali tumekuwa tulikuwa tunahangaishwa bure. Tulikuwa tunapiga kula miaka 5, tunapiga kula yote hapo. Inakuja miaka 5 ingine tunapiga kula hapo. Lakini kuangaliwa ni shinda. Badala ya kuangaliwa vizuri tunahangaishwa. Hii serikali tumeleta, mimi naona sasa tuko nyumbani na tutaenda mbali vile Bishop umesema. Nataka kusema nitahakikisha ya kwamba tukiwa hapa Meru tunaunganisha watu wote. Tunaunganisha watu wote wote wote. Kuna wale walikuwa na sisi katika safari hii. Kuna wale wengine walikuwa wameotea wakaenda nje. Pia hao tunaomba warudi kwa serikali ya Rais William Ruto. Nitafanya kazi kwa karibu sana na bishops na kanisa ndio tuweze kufanya kazi ya Meru pamoja. Kwa hivyo ofisi yenu mimi nitaingia mara kwa mara. Rais, hii group hii hawa viongozi tulikuwa nao last 5 days pale Kambakia. Bishop ulikuwa umeenda safari kidogo siku hiyo, lakini tulikuwa na bishop hapo na tukafanya maombi mazuri sana, na hiyo maombi ndio ilizaa matunda vile tuliomba kwa masaa 3. Na sisi tutajiweka uongozi wetu kwa kanisa 100% ndio tuweze kufaulu. Hapa tuko na kiongozi rafiki yangu mwenzangu senator wa Tharaka Nithi, Mheshimiwa Mwenda Gataya Mofaya. Huyu ni senator kutoka pale Tharaka Nithi. Pia tuna senator wa Embu anaitwa Bottom Up, Bwana Alexander Mundigi, tuko pale nyuma. Rais, mimi nitaungana na hawa senators watatu hapa Mount Kenya East pamoja na governors wetu kuunganisha watu wetu yote. Bwana Governor Muthomi, nitafanya kazi na wewe sana kuleta watu wetu pamoja, na pia Her Excellency Governor yule alikuwa tunasoma naye pale Egerton, Cecily Mbarire, tutafanya kazi naye pia. Na pia hapa Governor wa Meru, ni vile sijaona hapa leo, na pia yeye ni rafiki yangu sana, na nitafanya kazi na yeye ndio tuinue hii region yetu. Rais, kuna mambo kidogo hapa ilikuwa imekwama ile serikali ingine. Wakati the first 5 years ulikuwa umetupangia mambo mazuri hapa Meru. Miradi mingi tukaweka kwa development program ya ile the first 5 years ya Jubilee. Lakini hiyo miradi yote second stage, your second, the last 5 years, hiyo miradi yote ilikwama wakati wewe ulitoka, ulitolewa kwa serikali na wale watu hawakuwa wanatupenda. Kwa hivyo hiyo miradi iko na ndio Bwana John Paul alikuwa anataja. And I want to thank you because you have really committed to make sure that that will be your first order number 1 ikifika Jumanne. Mimi ile kitu naomba, sijui Jumanne inaweza kuwa ni kesho, iletwe mbele, Tuesday iwe ni kesho, alafu tuende Monday iwe Tuesday. Ndio tuweze kumalizana na hii maneno, because kusema elect, elect, Elect namna gani? Tulielect na ikakuwa ni yeye president. Kwa hivyo hata bishop usisumbuka na kusema elect, elect. Huyu ndiye rais wetu na huyu ndiye naibu na rais wetu. Na hakuna, sisi hatuna shida. Hata kuna wengine nimeona ati wanaenda ati East Africa Court of Justice. Tena huko kumangamanga Arusha, sijui kufanya nini. Tunataka kumwambia hii kesi ilikatwa na Mungu zamani. Na hata ikipelekwa wapi, the results will still be the same. Hata akienda wapi, labda aende kwa shetani, wahangaike na shetani huko. Sababu Mungu tayari ameamua rais wetu ni nani na naibu rais ni nani. Kwa hivyo, watu wetu wapendwa, mimi sina mengi, sababu najua wakati mbosi yako pendangi uongee mambo mingi, una confuse dunia. Sababu he has our script. Si ulisema ako na script? Ako na script yetu. Kwa hivyo mimi naomba nimkaribishe ndugu yangu, captain ambaye tumezunguka naye hapa Meru sana.